Put your hand together. Can you put smile on their face because God has saved us? He saved us. He's holy. He's holy. He's holy. He's holy. Jesus is holy. He's holy, holy. Oh. Let's go. One more time again.
Jesus is mine, is mine, mine forevermore. Jesus mine, He is mine, mine forever. Jesus is mine. Jesus is mine. Yeah. Jesus is mine. He's yours. One more time. Jesus is mine. He's mine. Say, he's my savior, my redeemer. Oh, mine. Yeah, he's my savior, my redeemer. Oh, hey, he's my father, my redeemer. Mine. So Jesus is mine. Hey, Jesus is mine. Hey, one more time. Oh, Jesus is mine. Hey, can you dance? 1, 2, 3. Come on. One more time. Say, Jesus is mine. He's mine. Whoa, forever. Say, Jesus is mine. He's yours. Whoa, mine. Say, he's my father, my redeemer. Oh, mine. Yes, he's my father, my redeemer. Jesus, mine, mine. He's my savior, my redeemer. Hey, hey, he's my savior, my redeemer. Oh, say Jesus is mine. Hey, hey. Hey, Jesus is mine. Hey, he is mine. Say Jesus is mine. He's mine forever. Hallelujah, Jesus. We declare that you are mine. You are ours, you belong to us. And this morning, God will come to say, you are mine. The only God that we worship this morning. Yesterday when I prepared myself about this worship, God reminded me one thing. There's those people who are just worshiping other gods. They were having many, many gods to worship. But when Paul reached there, he talked about God. He talked to them, you men of Athens, I discovered that you are very, very good in religions. Because when I passed through, I saw there's a one art wrote with a message that to the God who is unknown. I have come this morning to say that the God who known is the God, is the living God. Is the one who created the world, the one who created the earth, and all things that is even inside it. God, we worship your holy name. And because we carry the flame of Jesus, we carry the flame of God. We used to be as Paul to a society wherever we are living, to tell the people how God is, how the living God works.
Katika wiki nzima
There are many things that God has done in our life.
kuna mambo mengi ambayo Bwana ameyafanya katika maisha yetu.
Let us bring the glory upon Him,
Tunyanyue utukufu kwa ajili yake,
because He has done a lot of things.
kwa sababu amefanya mambo mengi.
Oh, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Bless your name.
Tunalibariki jina lako.
Glorify your name.
Tunalitukuza jina lako.
We honor you, Lord.
Tunakuheshimu Bwana.
Magnify you, Lord.
Tunakutukuza Bwana.
Receive our praise.
Pokea sifa zetu.
Receive our worship.
Pokea ibada yetu.
This worship is yours, Lord.
Ibada hii ni yako Bwana.
And we have came here, Lord, to worship you.
Na tumekuja kwa ajili ya kukuabudu wewe.
To worship you, Lord.
Tukuabudu wewe Bwana.
To worship you, Lord.
Tukuabudu wewe Bwana.
Because you are so good.
Kwa kuwa wewe ni mwema sana.
You are so good in our life, in our living.
Wewe ni mwema sana katika maisha yetu. Katika kuishi kwetu.
You are so good.
Wewe ni mwema sana.
Receive all the glory, Father.
Pokea sifa zote Bwana. Haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Let us put our hand together before the Lord.
Tumpigie Bwana makofi.
You have been seated.
Tunaweza kukaa.
You have been seated.
Tunaweza kukaa.
Asante sana watu wa kusifu na kuabudu.
Thank you, praise team.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Asanteni kwa huduma yenu nzuri.
Thank you for your service.
Bwana aendelee kuwapaka mafuta.
May God keep anointing you.
Karibu kwenye siti zenu.
You may be seated.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu akubariki kwa kuja kwenye ibada ya leo.
May God bless you for your presence in this service.
Na kwa niaba ya mchungaji wetu kiongozi, nakukaribisha sana kwenye ibada hii.
On behalf of our senior pastor, I would like to welcome you in this service.
Nisaidie kumshika mwenzako mkono, mwambie karibu kwenye ibada.
Shake your neighbor's hand and tell him or her to welcome in the service.
Mwambie jisikie vizuri huko nyumbani mwa Bwana.
Tell him or her to feel is in the presence of the Lord.
Relax in the presence of God.
Uwe huru katika uwepo wa Bwana.
Feel free.
Jisikie huru.
Jiachie. Unajua tukija nyumbani mwa Bwana tunakuwa mahuru.
When you are in the presence of God, you feel free.
Amen.
Amen.
Pigie tena Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Ya mchungaji wetu hayuko pamoja nasi asubuhi ya leo.
Our senior pastor is not here together with us this morning.
Amesafiri, yuko Lindi kwa ajili ya majukumu ya kikazi ya kitaifa.
He is on trip, attending his duties, his national duties at Lindi.
Ya kwa hiyo tumemwombea na tunaamini mtaendelea kumwombea kuanzia sasa.
So we pray for him and we keep on praying for him from now till.
Na tunaamini leo jioni au kesho muda fulani fulani atakuwa amerudi.
So we believe around evening or tomorrow he will be here with us.
Lakini Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi kwa wingi sana.
But the Holy Spirit is with us abundantly.
Pigie tena Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Tumekuwa na wiki yenye mambo mengi sana.
We had a week with a lot of things.
Very busy week.
Wiki ilikuwa na mambo mengi sana.
Tumekuwa na maombi ya mfungo.
We were in the fasting pray.
Tulikuwa tunaombea maombi mengi yaliyotoka CPCT,
We have prayers from CPCT
lakini yaliyotoka kwenye kanisa letu la TAG taifa.
and from TAG nationwide.
Na leo tunahitimisha hayo maombi.
And today we are concluding it.
Baada ya mahubiri kwenye ile mwishoni kule tutahitimisha hayo maombi.
After the service, we will finalize our.
Lakini tumekuwa pia na ubatizo. Tumekuwa na ubatizo jana.
So yesterday we had a baptism.
Tumebatiza watu 16.
We baptized 16 people.
Pigie Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Na tumemuona Mungu kule akitutembelea.
And the presence of God was there. We've seen it.
Lakini pia tumekuwa na mambo ya uinjilisti. Wiki ilikuwa ya uinjilisti, ilikuwa juma la uinjilisti.
And this week is for evangelism.
Lakini tunamshukuru Mungu nalo limefanyika. Tumekuwa na mafundisho mazuri kuhusu uinjilisti.
And we thank God for that because we had wonderful lesson concerning evangelism.
Kwa hiyo mambo yote yametendeka chini ya neema ya Bwana.
For all of the things happened in the grace of God.
Amen.
Amen.
Na asubuhi ya leo tunaye mnenaji mgeni.
This morning we have our guest speaker
ambaye atahitimisha wiki la uinjilisti.
who will conclude the evangelism week.
Yeye ametumwa kutoka jimboni kwa ajili ya kuhitimisha wiki hili la uinjilisti.
He came to conclude the evangelism week.
Amen. Na ndugu yetu Derrick, naomba nimkaribishe, anatoka pale kwa askofu wetu Kameta. Karibu mtumishi wa Bwana, ushirikiane na sisi neno la Mungu na uhitimishe wiki ya uinjilisti. Pigie Yesu makofi wakati anakuja.
Our brother from Bishop Kameta, I would like to welcome you. As he comes, may we clap our hands.
You're welcome, sir.
Namshukuru Mungu kwa kunipa tena kibali siku ya leo,
I really thank God for allowing me today.
na amenipendelea kwa upendeleo wa tofauti sana.
And He has visited me in a very peculiar favor.
Namshukuru sana Mungu kwa kibali hicho.
I really thank Him for such kind of favor.
Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mchungaji kiongozi wa mahali hapa
But also I would like to take this opportunity to thank the lead pastor of this place,
pamoja na mama
together with our mother,
kwa kunipa kibali pia uongozi wa jimbo kutukubalia kuja leo kuhitimisha wiki la uinjilisti.
for allowing me with our province administration to come and wind up this evangelism week.
Mchungaji, Mungu ambariki sana.
May the Lord bless our lead pastor here.
Lakini chukua nafasi hii kuwashukuru tena wachungaji wasaidizi wote wa kanisa hili
But also like to take this opportunity to thank all assistant pastors,
pamoja na wazee wa kanisa
together with church elders,
pamoja na mashemasi wote na viongozi wote wa kanisa hili
together with all deacons and departmental leaders,
kwa kunipa upendeleo pia wa kusimama mahali hapa.
again for giving me this chance to stand before you.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you abundantly.
Lakini pia nichukue nafasi hii kukushukuru wewe ambaye umewahi ibada ya leo.
But also like to thank you who has come as early as possible in the service.
Mungu akubariki sana,
May the Lord bless you,
kwa sababu hutatoka kama ulivyokuja.
because you will go out differently from how you came.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus, praise Jesus.
Kwa majina yangu naitwa Derrick Samuel Milongo
My name is Derrick Samuel Milongo.
kutoka Amani Christian Center
I'm from Amani Christian Center,
kwa Askofu Dr. Lawrence Kameta.
from Bishop Dr. Laurent Kameta.
Na pia nitoe salamu kutoka kwa askofu,
I'd like to pass greetings from our bishop.
anajua kwamba niko hapa.
He knows that I'm here.
Na asubuhi pia aliniambia, mwanangu, Mungu akakutumia kwa kiwango kikubwa.
And he told me in the morning that may the Lord use you greatly.
Mara nyingi hatuwezi kutoka nyumbani bila kujua baba yetu wa kiroho.
Most of times we can't leave at home without informing our spiritual father.
Kwa hiyo anawasalimia sana Askofu Kameta.
So he is greeting you very much.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabla sijaenda mbele sana au kuanza ujumbe wa leo,
Before I proceed or start today's message,
kama nilivyosema mwanzo kwamba nimetumwa na jimbo,
as I said before, that I'm here on behalf of the province.
na jimbo pia wamepewa ujumbe kutoka taifa.
And the province also is directed by the national leadership.
Kama mwanzo tulivyosema kwamba wiki hii ni wiki la uinjilisti, mchungaji wetu amesema hapa.
As we have said, this was Evangelism Week, our pastor said.
Na wiki la uinjilisti maana yake, uinjilisti maana yake ni nini? Uinjilisti ni kutangaza habari njema,
And evangelism means to declare good news.
habari njema iletayo wokovu.
The good news that brings forth salvation.
Ukiishia tu kwenye habari njema
If you end only in good news,
bado hujakamilisha ujumbe wa uinjilisti.
you haven't yet fulfilled the message of evangelism.
Lakini ukisema iletayo wokovu,
But when you finish with that brings forth salvation,
maana umekamilisha maana ya uinjilisti.
then the meaning of evangelism is complete.
Na mwongozo umetoka kitaifa,
And a national directive is already out.
kila mshirika wa TAG
That every TAG member
ni mwinjilisti.
is an evangelist.
Ana nafasi ya kuhubiri,
He has an opportunity to preach.
ana nafasi ya kushuhudia,
He has an opportunity to share the word of God.
ana nafasi ya kumwambia mtu aje kanisani,
He has an opportunity to invite somebody to come to church.
kwa sababu uinjilisti sio mtu special.
Because evangelism doesn't take only special people.
Maanake watu wengi sana huwa tunatafsiri kwamba uinjilisti labda ni yule mtu ambaye ana kipawa kile cha uinjilisti,
Because most of us, we define evangelism related to a certain person who has maybe a specific gift,
au yule anayehubiri kwa kufoka
or that one who is preaching with loud voice.
ndio anatambua kwamba huyu sasa ni mwinjilisti.
Then that one identifies that this one is an evangelist.
Hapana, mwinjilisti hata praise team, mwimbaji wa sifa na kuabudu anaweza akawa mwinjilisti.
That's not the meaning. Anybody, even praise member, can be an evangelist.
Mzee wa kanisa pia ni mwinjilisti.
Church elder is an evangelist.
Mchungaji pia ni mwinjilisti.
A pastor is also an evangelist.
Kwa sababu kazi ya uinjilisti ni nyepesi sana. Kazi ya uinjilisti ni nyepesi sana.
Because the work of evangelism is very easy.
Kumwambia tu mtu karibu kanisani.
It's just to tell a person, welcome to our church.
Kwa hiyo nina uhakika hata kama mtu anaimba praise team,
So I'm sure even if a person is a praise team, he has a gift of,
ana kipawa cha kuimba, ana uwezo wa kumwambia mtu karibu kanisani DCRC.
still he or she can say, welcome to our church.
Na akifika kanisani, akikutana na Yesu,
And when that person comes to church and receives Jesus,
kazi ya uinjilisti ameifanya nani? Yule aliyemwalika.
then the work of evangelism is done by the praise team member who has invited the person.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo au kwa maana hiyo, kila mshirika ni mwinjilisti, ana wajibu wa kumleta mtu kwa Yesu.
So by that definition, or by that meaning, every member is an evangelist, has a responsibility of bringing somebody to Christ Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ujumbe wangu ambao Mungu amenipa siku ya leo,
My message that God has given me today:
amka shujaa.
wake up.
Amka shujaa.
Wake up and pray.
Kitabu cha Yoeli
The book of Joel,
sura ile ya 3
chapter 3,
mstari wa 9
verse 9 and 10.
na wa 10. Kitabu cha Yoeli sura ile ya 9, sura ya 3, amin,
The book of Joel, chapter 3,
mstari wa 9 na wa 10.
and verses 9 and 10.
Mistari miwili.
Only two verses.
Neno la Bwana linasema, tangazeni haya kati ya mataifa, tangazeni vita, waamsheni mashujaa watu wa vita, na wakaribie na wapande juu. Mstari wa 10, yafueni majembe yenu yawe panga na mindu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari.
The Bible says, proclaim ye this among the Gentiles, prepare war, wake up the mighty men. Let all men of war draw near. Let them come up. Beat your plowshares into words, and your pruning hooks into spears. Let the weak say, I am strong.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema.
Father, Jesus Christ, I thank you for you are good.
Kwa ajili ya asubuhi ya leo niko hapa tena kwenye madhabahu yako.
For this morning, I'm here again in this holy pulpit.
Naomba Roho wa Bwana ukaseme nasi, ukaseme na kanisa lako, ukaseme na nyumba hii katika jina la Yesu.
Let the Holy Spirit speak to us. Speak to your church. Speak to this house. In the name of Jesus.
Ibariki neno lako Bwana kwa utukufu wa jina la Yesu.
Bless your word, Jesus. For the glory of the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ujumbe unasema amka shujaa.
The message says, wake up, mighty man.
Na tumesoma kwenye kitabu cha Yoeli.
And we have read from the book of Joel.
Yoeli ni kati ya vitabu vya manabii wadogo.
The book of Joel is among the books of minor prophets.
Agano la Kale limegawanyika kwenye makundi matano.
The Old Testament is divided into 5 sections.
Na katika makundi matano haya tunaona kuna kundi la manabii wadogo 12.
And in those 5 divisions, we see there is a group of minor prophets.
Na miongoni mwa manabii wadogo pia tunamkuta Yoeli.
And among the minor prophets, we meet Joel.
Na Yoeli ameitwa kwa kazi maalum
And Joel is called for specific purpose.
kwa kipindi chake, na yeye alihubiri kwa kazi
Work.
Na ujumbe wake mkubwa sana ulikuwa unalenga kwa habari ya siku za mwisho.
And his main message was about end days.
Na unabii wake mkubwa ulikuwa Mungu anampitisha katika maeneo mbalimbali, lakini mada kubwa katika kitabu cha Yoeli kuanzia sura ya kwanza mpaka ya tatu ni kwa habari ya siku za mwisho.
He was passing through different things, but the main agenda from Joel was about end days.
Ndio maana sura ya kwanza tunaona mapigo kwa mateso katika nchi.
And that's why in chapter 1 we see suffering in the country.
Lakini sura ya pili anakumbuka mambo ya nyuma
But in chapter 2, he remembers about the background,
na pia anatuonyesha mambo ya mbele jinsi unabii unavyotokea.
but also shows us the things to come.
Sura ya tatu anakuja kutoa hukumu ya kimataifa.
And in chapter 3, he is pronouncing a judgment.
Yoeli, maana ya jina Yoeli
The meaning of the name itself, Joel,
maana Bwana ni Mungu.
means Lord is God.
Maana ya jina Yoeli,
The meaning itself of the name Joel is Lord is God.
Bwana ni Mungu. Na kitabu cha Yoeli kiliandikwa na Yoeli mwenyewe
And the book of Joel was written by Joel himself
kuanzia mwaka wa 835
from his 35 of Joel,
mpaka mwaka wa 830
or from the year 835 before Christ.
kabla ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini Yoeli aliitwa kipindi cha utawala wa Yuda.
But Joel was called in the Judah leadership.
Sasa tunamjua Yuda yupi ambaye anazungumziwa hapa kwenye Agano la Kale.
Now we know who's Judah, who we are talking about in the Old Testament.
Ni Yuda katika makabila yale ya Israeli 12.
This is Judah from 12 tribes of Israel.
Katika yale makabila 12 ya Israeli,
In those 12 tribes of Israel,
wale watoto wa Yakobo,
those children or sons of Jacob,
watoto 11 walienda kaskazini,
11 children went to north,
na mtoto mmoja ambaye ni Yuda, yeye alishuka kusini.
and only one son went to south.
Sasa huko Yuda ndiko alikokaa. Bwana asifiwe sana.
Now here is where Judah dwelt.
Na ndipo Yoeli anakuja kuinuliwa katika nyakati hizo ilikuwa na ukame mwingi na vita na mateso mengi sana.
And from that place we see Joel is raised.
Mungu anakuja kumuinua Yoeli ili aweze kusema na watu hawa au na Israeli na mataifa la Israeli.
God is raising Joel so he can speak with Israelites.
Kwa wakati Yuda yuko pale. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa Yuda anaambiwa, Yoeli anasema maneno haya sura ya tatu. Nimesema sura ya tatu inazungumza kwa habari ya hukumu ya mataifa.
Now, Joel is saying this in chapter 3, which is talking about judgment of nations.
Sura ya tatu Yoeli anakuja kuzungumza kwenye mistari miwili hiyo, nitaisema hiyo tu miwili. Kuna mambo mengi nikisema nielezee hapa ni kama vile ni peji kubwa sana. Naweza nikapata kitabu kwenye kitabu cha Yoeli.
He spoke about so many things. I can write a book from that.
Lakini kwa kufuatisha muda nikupeleke kwenye neno la leo.
But I will only speak about two verses.
Yoeli anakuja kusema maneno haya, anasema tangazeni vita.
Joel is saying, proclaim war, declare war,
Tangazeni vita. Waamsheni mashujaa waliolala, mashujaa wa imani.
awake mighty men who are still asleep, mighty men of faith.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua leo kanisa kama makanisa, nikizungumza shujaa nazungumza shujaa wa imani. Bwana asifiwe sana.
You know, when I'm talking about a mighty man today, I'm talking about a mighty man of faith.
Nikirudi leo kwamba nazungumza mashujaa wa imani.
When I'm talking about mighty men today, I'm talking about mighty man of faith.
Wewe ambao umeokoka ni shujaa wa imani.
A person who is born again is mighty man of faith.
Mtu aliyemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake ni shujaa wa imani.
A person who preaches about Christ is a mighty man of faith.
Anaweza kufanya jambo lolote lina kitu kimetokea.
He can do anything and that thing happens.
Mtu aliyeokoka ni mtu aina gani?
Who is a born again person?
Ni mtu aliyemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Is a person who has confessed Jesus to be the Lord and personal Savior.
Na akasema nageuka, sitaki tena
And adultery is increasing.
Tuangalie nini maana ya shujaa?
What is the meaning of mighty man?
Tafsiri ya rahisi sana ambayo hata kwenye duniani tunaipata.
There's a very simple meaning that we can get from everywhere.
Shujaa ni mtu
A mighty man is a person
asiyekimbia vita,
who is not running away from war.
atapambana mpaka ashinde.
He will fight until he attains victory.
Shujaa ni mtu
A mighty man is a person
asiyekimbia vita,
who is not running away from war, but he is fighting until he attains victory.
atapambana mpaka ashinde. Namba 2,
Number two, a mighty man
shujaa huwa hana udhuru,
has no excuses.
muda wowote yuko tayari kuingia vitani.
Anytime he's ready to encounter war.
Shujaa huwa hana udhuru, muda wote yuko tayari kuingia vitani.
A mighty man doesn't have excuses. Anytime he's ready to encounter battle.
Shujaa yoyote hana udhuru, muda wote yuko tayari kuingia vitani.
Any mighty man does not have excuses. Anytime he's ready to encounter battle.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tukisema wewe ni shujaa wa imani, tunatamani kuona huna udhuru siku zote, unatamani kumtafuta Bwana.
When we say you are a mighty man of faith, we need to see a person who doesn't have an excuse. Every time he seeks the Lord.
Tukisema DCRC tuna maombi ya siku 10,
When we say we have 10 days fasting and praying, we see you here.
wewe tutakuona kwenye ibada na kwenye maombi tutakuona, na tutaona wewe wa kwanza, mstari wa kwanza kuomba.
And we see you in the prayers. And we see you in the front line to pray.
Ukiona hivi ujue huyu anamjua Yesu anayemtumikia.
When we see that, we know that you know Christ yourself.
Ukiona hivi ujue huyu ni shujaa wa imani.
When we see that, we know that you are a mighty man of faith.
Na siku ya leo nataka nikwambie,
And I tell you something.
una kitu cha tofauti sana juu ya maisha yako.
You are very different thing in your life.
Na mtu yote aliyeokoka
And every born again person
ana kitu cha tofauti ambacho mwingine yote hana.
has a peculiar thing that is not found in anyone else.
Unaweza kufanya jambo kubwa na jambo likatokea.
You can do a mighty thing and that thing will happen.
Mtu wa kawaida anaweza kufanya mambo si ya kawaida kwa sababu ya Yesu aliyoko ndani yake.
An ordinary man can do extraordinary things because of Jesus in him.
Kwa hiyo shujaa hana udhuru.
So a mighty man doesn't have an excuse.
Muda wa mazoezi ya praise team tutakuona mtu wa kwanza.
Every day when praise is practiced,
Siku ya vijana, huna kazi tutakuona.
in CS Day, we see you.
Siku ya idara pia tutakuona kwa WK.
In WWK department, we see you attending.
Siku nyingine ya CMF tutakuona kwa wanaume.
In CMF Day, we see you there.
Wakati wa maombi tutakuona, utakuwa mstari wa mbele.
In our prayer day, we see you in front line.
Ukimwona mtu wa namna hiyo ujue huyu ni shujaa wa imani.
When you see such kind of person, you know this is mighty man of faith.
Na ameamka ili apigane, na ameamka ili apigane.
And he is awake to fight.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Vita vyetu si vya damu na nyama katika ulimwengu wa mwili.
Our battles is not in blood and flesh.
Vita vyetu sisi katika ulimwengu wa mwili.
Our battle is not in the fleshly world.
Mtu anakuja kukutishia kwa maneno yake katika ulimwengu wa mwili, lakini sisi haturudishi katika ulimwengu wa mwili.
A person will threaten you in this fleshly world, but will not fight back in this world.
Sisi tunapigana na mtu katika ulimwengu wa roho.
We fight with people in spiritual world.
Tunapigana na wachawi katika ulimwengu wa roho.
We fight with witches in the spiritual realm.
Tunapigana na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho.
We fight with dark forces in spiritual realms.
Maana lazima uwe shujaa wa maombi pia.
So you're supposed to be a mighty man of praise as well.
Hautakuwa na huzuni muda wote.
You won't have an excuse.
Utamtafuta Bwana.
You will seek the Lord.
Utapambana ili Yesu aonekane.
You will struggle to see Jesus.
Utafanya mambo makubwa ili Yesu aonekane.
You will do mighty things so Jesus can be manifest.
Tuangalie tabia za shujaa.
Let us see the characteristics of a mighty man.
Hapo tumalize. Tabia za shujaa.
Characteristics of a mighty man.
Shujaa namba 1,
Number one,
ujasiri ni sehemu ya maisha yake.
confidence is a part of his life.
Mtu yoyote aliyeokoka,
Any born again person,
ujasiri ni sehemu ya maisha yake.
confidence is a part of his life.
Kitabu cha Methali
The book of Proverbs,
sura ile ya 28
chapter 28
mstari wa kwanza.
and verse 1.
Methali sura ya 28 mstari wa kwanza.
Proverbs 28 verse 1.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu. Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali Wenye haki ni jasiri kama simba.
The Bible says the wicked flee when no man pursueth, but the righteous are bold as a lion.
Wenye haki ni jasiri kama simba.
The righteous are bold as a lion.
Maanake mtu aliyeokoka ni jasiri.
Which means a person who is saved is bold.
Ujasiri uwe sehemu ya maisha yako.
Let boldness and confidence become part of your life.
Ujasiri uwe sehemu ya maisha yako.
Let boldness become part of your life.
Mtu aliyeokoka hata akipitia magumu, yeye anasimama anasema Yesu atanitetea.
A born-again person, even when he is passing through hardship, he stands and knows that Jesus will intervene.
Utakataliwa. Anaweza akakataliwa na watu,
He can be persecuted,
lakini anajiona kama amekubaliwa na dunia.
but he can also think that he has been accepted.
Na anaweza akatembea kifua mbele kwamba yeye ni mshindi kwa sababu ndani yake kuna Yesu.
And he can walk boldly because he has Jesus.
Sasa ukiokoka
Now, when you are born again and you lack boldness, anything can happen.
alafu umekosa ujasiri, chochote kinaweza kikatokea. Ukiokoka alafu ukakosa ujasiri, sasa hivi umeokoka huko pale mtaani kwenu,
When you are born again and you lack boldness, now you are saved, you're born again, there in your street,
alafu pepo amelipuka mtaa wa pili,
and there is a person who is possessed.
anasema yuko mchungaji pale au mtumishi wa Mungu anasali, aje muite, aje mkemee pepo.
Then people say, there is a person who is worshiping over there. Let us call him or her to come and rebuke this demon.
Unaanza kumtafuta mwinjilisti wa kanisani,
Now you start finding another person, an evangelist of the church.
baba, kuna pepo huko,
You are calling him that there is a demon in my street.
uko wapi?
Where are you currently?
Njoo nisaidie.
Please come and help me.
Yaani bado hujafika kwenye nyumba ya pepo, unaomba msaada.
Before even arriving to the house of a possessed person, you ask for help.
Ujasiri hauko ndani yako.
You lack boldness.
Ujasiri umeondoka.
Your boldness has gone away.
Maana adui ataweka hofu ndani yako,
So the enemy will insert fear in you.
na mambo yanaweza yakawa mepesi sana kukupata,
And many things can easily penetrate into your life.
kwa sababu unaruhusu hofu iingie, afu ujasiri unauondoa.
Because you allow fear to enter you and you put away boldness.
Kuna mtu mmoja aliniambia siku moja,
I remember a certain person told me one day,
akasema mfano kaenda hospitali
he said, for example, you're in the hospital
afu kapima HIV,
and then you are tested for HIV.
daktari anatoka ili akuletee majibu,
Then a doctor comes out to give you answers.
afu anakuja na majibu yake,
And he comes with his answers.
akasema hivi ni Derek?
He said, Derek.
Afu ni mimi.
He said, are you Derek? And I'm replying, yes, I am.
Afu akaanza kulia,
And doctor is crying.
niambie nini wewe kwako, yaani wewe utapokea nini?
Tell me, what will you think?
Uko pale kwenye kile kiti, daktari anaanza kulia.
Tell me, what will you perceive? A doctor is crying.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Atakujaza hofu.
He will fill you with fear.
Mbona daktari anaanza kulia? Anakwambia ni wewe. Hajakupa majibu lakini analia.
He's asking, are you Derek? And he's crying.
Utakapokaa kwenye kile kiti chako pale unaweza kuona kama moto vile, kama mlango huoni wapi pa kutokea.
You can start feeling even fire on your chair and find a door to exit.
Alafu mwisho wa siku daktari anakuja
And at the end of the day, a doctor is coming and is telling you that I've cried because I'm very happy.
anakwambia nimelia na furaha sana, uko vizuri.
You are good. You are HIV negative.
Lakini kabla ya hapo amekuja na sura tofauti,
But before that, he came with a very different face.
anakujaza hofu.
He filled you with fear.
Ndio maana corona ilipoingia watu wengi waliondoka, wengine hofu.
That's why even when COVID-19 entered, some people died because of fear.
Hana corona, ila joto analisikia kama dalili anazosema,
He doesn't have that COVID-19, but he feels high.
anasema nimeshakufa, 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 nimekufa.
He's saying, I'm already dead, man. I'm already dead, man.
Ukikosa ujasiri,
Number two,
Tabia za mtu jasiri:
the characteristics of a bold man.
ukiri ushindi wakati wote.
He confesses victory all times.
Yoeli 3:10b.
The book of Joel, chapter 3, verse 10b.
Anakiri ushindi wakati wote. Tabia za mtu, anakiri ushindi. Ndio maana tunasema usije ukakiri udhaifu kwenye maisha yako.
He confesses victory every time. That's why we say don't confess weakness in your life.
Namba 3,
Number three,
tabia ya mtu jasiri:
a characteristic of a bold man.
yupo tayari kupambana kwa muda unaofaa na usiofaa.
He is ready to fight in a due and undue time.
Mtu yoyote aliyekuwa jasiri
Any bold man,
yuko tayari kupambana kwa muda wowote unaofaa na usiofaa, na hana sababu,
he is ready to fight at any time, which is good and which is not good to him. And he has no excuses.
hana mambo ya kusema siwezi.
He cannot say, I cannot do this.
Kuna siku moja nipo kanisani,
One day I was at church.
nikaona simu ya askofu, nikasema mzee anasemaje?
I saw a bishop calling me and I asked myself, what is my father saying?
Akaniambia, mwanangu, nakutuma uende kwa mchungaji Masasi
And he said, my son, I'm sending you to Pastor Masasi,
pale Bunju.
who is at Bunju.
Nitakiwa niende kahubiri.
I was supposed to go to preach, but please go and preach on my behalf.
Nenda ukahubiri, vaa vizuri, akakata simu.
And he hanged off.
Vaa vizuri, kakata simu.
Please dress well. And he hanged off.
Nimeangalia saa, bado kama ni saa moja kutoka Tegeta Tabata mpaka Bunju, maana yake ni saa hii nitakuwa nimeshafika.
Looking at the time, I have only 1 hour.
Nitajiandaa saa ngapi?
Which time can I be prepared myself?
Nitamwambia baba siwezi kwenda.
Will you say I can't go?
Nikaondoka kwa sababu nimeshajifunza kwamba aliyeokoka lazima uwe jasiri
So because I've learned that a born-again person has to be bold.
na usio na sababu.
And you don't have to have excuses.
Sababu huwa hazina mafanikio.
Excuses have no success with me.
Nikachukua Biblia na gari yangu.
So I
Kwenye bodaboda nasema nitahubiri nini pale?
took a motorbike and I was asking myself, how am I going to preach?
Sasa wewe twende tu. Nimefika bishop yuko pale. Yeye ni bishop kabisa kule. Ni askofu msaidizi wa jimbo la kule.
And I went there, a deputy bishop is there.
Akasema tunaye mchungaji kutoka kwa Askofu Kameta.
And he said, we have a pastor from Pastor Kameta.
Angekuja mwenyewe askofu.
Bishop Kameta was supposed to come by himself.
Lakini amepata dharura, amemtuma mchungaji wake.
But he has an emergency, so he has sent a pastor.
Kwa hiyo leo tutahudumiwa na Bwana.
So today, we are going to be saved by our Lord Jesus.
Alafu mimi nikapewa mic.
And the microphone was handed to me.
Nimeshasema hakunaga sababu wala kujiona si hivi.
I've already said I don't have excuses.
Niliposimama nikaanza sema Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu anaokoa.
When I stood, I started to declare the power of Jesus, that he is able, he is healing.
Wakati naanza kusema habari za Yesu anaweza, Yesu anaokoa,
When I start by saying Jesus is able and he is healing,
kuna pepo kalipuka upande wa pili.
a demon manifested itself somewhere.
Yaani kuna dada mmoja alikuwa na mapepo akalipuka.
There was a certain lady who was possessed.
Sasa kwa mwinjilisti
Now, to an evangelist, when a demon shows up,
pepo akilipuka, huwa unapata ujumbe mara tatu ya ujumbe utakaohubiri.
you get a message 3 times of what you could prepare.
Nikapata nguvu.
Now I was encouraged.
Alafu nikaona neno limekuja.
And I saw the word coming.
Nikatembea na hili neno.
And I walked through that word.
Watu walimwona Yesu.
People saw Jesus that day.
Watu walifunguliwa.
People were delivered that day.
Alafu nimerudi, anapiga askofu, baba, huyu mchungaji tunaomba arudi siku 7.
Then when I came back, that pastor called our bishop and said, we need that pastor for seven more days.
Una sababu ya kutoa sababu.
You don't have a reason to give an excuse.
Sio kwenye mazoezi ya presi wa leo sio nini hapa. Wakati uko nyumbani unaangalia TV, usitoe sababu.
Don't give an excuse.
Shujaa hana sababu, sababu huna visababu sababu.
A mighty man does not have excuses.
Kwenye WK hawakuoni, sababu haziishi.
We don't see you in WK. You
Pale na Mungu ametubariki sana, maana ya kile chuo kikiisha pale hatutaenda Mtama, watu wa Dar es Salaam.
Assume province leaders have come here and asked for contribution to build pastors' college over there.
Tutakuwa hapa. Maana naweza nikachukua diploma yangu niko zangu nyumbani.
Wow, so there is a certain project of building a college that is built nearby, of which we will not supposed to be going to Tama.
Wameleta kwa habari ya mchango wewe mchango tena.
Now they are coming to ask for contribution, and you start asking yourself, another day.
Hawaoni tuna ujenzi hapa kanisani.
These people do not see that we have a construction project.
TAG wanawazaka kweli?
These TAG people, are they thinking properly?
Usiwe na sababu.
Don't have excuses.
Ulicho nacho fanya. Ulicho nacho kifanye kwa uaminifu.
What you have, do it faithfully.
Na Mungu atakuinua sana.
And God will lift you up mightily.
Atakubariki sana
Will bless you mightily
katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
La mwisho,
The last thing,
shujaa.
a mighty man,
Tabia ya mtu shujaa.
a characteristic of a mighty man.
Shujaa usio mtu wa haraka kwenye mambo yako.
You are not supposed to be a person who is always rushing in your things.
Shujaa yoyote wa imani usio mtu wa haraka
Every mighty man of faith,
wa kushuka kwenye maombi.
don't be a rushing person.
Yaani nikizungumzia haraka, nazungumzia haraka ile kama wewe uko kwenye maombi unakuwa mtu wa haraka kuondoka kwenye maombi. Hapana.
When I'm talking about being a rushing person, I'm talking about a person who has weakness, like you are living very quickly from prayer.
Kitabu kile cha Mwanzo, Kutoka,
The book of Exodus,
sura ile ya 24
in 24th chapter,
mstari wa 16.
in 16th verse.
Usio mtu wa haraka kutoka.
Don't be a rushing person to leave the presence of God.
Ukiwa mtu wa haraka kutoka, kuna mambo mengine unaweza usiyaone.
When you are rushing, leaving the presence of God, there are some things you cannot see.
Hallelujah.
Verse 16. The Bible says, Exodus 16, verse 16. This is the thing which the Lord has commanded. Gather of it every man according to his eating, an omer for every man according to the number of your persons. Take ye every man for them which are in his tents. 17. And the children of Israel did so, and gathered, some more, some less. And when they did meet it, when they did meet it with an omer, he that gathered much had nothing over, and he that gathered little had no lack. Had no lack. They gathered every man according to his eating.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa kwenye sura hii, kitabu cha Kutoka sura 24,
Now, in the book of Exodus chapter 24,
tunamwona mtumishi wa Mungu Musa.
we see servant of God Moses.
Na hao wana wa Israeli walikuwa wanalilia kumuona Mungu.
And these Israelites were crying to see the Lord, to see God.
Tukianza mwanzo kabisa, kwanza mstari wa kwanza.
When is that from first verse?
Wanalilia kumuona Mungu.
They are crying in need of seeing God.
Musa akasema ni jambo rahisi sana kumuona Mungu, tufunge, hebu mjitakase ndani ya siku 3.
And Moses said, it's very simple thing. Let you cleanse yourself in 3 days, and you will see the Lord.
Mtamuona Bwana. Basi wakajitakasa ndani ya siku 3.
And then they cleansed up themselves in 3 days.
Biblia inasema tetemeko likaja na ngurumo na mambo ya ajabu kwenye ule mlima.
And the Bible says the earthquake and the roarings came in that mountain.
Wana wa Israeli wakasema hapana, Musa kama ni hivyo Bwana Mungu kamuone mwenyewe.
Then the children of Israel flee and said, if things are like this, please Moses, go yourself and see the Lord.
Sasa ona Musa ananifurahisha sana Musa, na nimejifunza kupitia maombi ya Musa.
Now Moses is making me very happy, and I've learned from his prayers.
Biblia inasema Musa akasogea mpaka kwenye mlima Sinai.
The Bible says Moses approached near to Mount Sinai,
Wingu likashuka kwenye mlima Sinai.
and the cloud descended on Mount Sinai.
Pale kwenye mstari wa 16 utukufu wa Bwana ukafunika mlima.
40
And the Bible says Moses dwelt there in 40 days
mpaka majibu na matokeo ya Bwana yalipotokea.
until answers and outcomes from the Lord appeared.
Ukipanga nataka nifunge siku 3, hakikisha unakaa siku 3.
When you have planned to fast in 3 days, make sure you stay in God 3 days.
Ukiweka agano na Bwana
When you put a covenant with the Lord, that I need to see you in these 3 days.
kwa Mungu, nataka nikuone wewe ndani ya siku 3, sitakula, sitakunywa, nataka nikuone Yesu.
I will not eat, not drink. I need to see you, Jesus.
Ikifika siku ya pili usitoke,
When a second day comes, don't leave that presence.
hata kama njaa itakuwa nyingi sana inakuja na vitisho, usitoke, maliza.
Even if you are so much starved, don't leave that presence.
Hakikisha unamaliza siku 3 kavu na matokeo unayaona.
Make sure you complete your 3 days and you see the results.
Hakikisha unakaa kwenye yale maombi, usiwahi kutoka haraka.
Make sure you stay in those prayers. Don't leave quickly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mara nyingi watu tunawahi kutoka.
Most of the times we are rushing, leaving the presence.
Mwaka jana nilifunga maombi ya tatu kavu ambayo sijawahi kuchoka na vitisho kama mwaka jana.
Last year I went into 3 days of fasting and prayer consecutively, and I met a lot of obstacles like never before.
Mwaka jana nimeoa.
Last year I got married,
Na kwenye familia yangu mimi ni wa kwanza kuoa kwa ndoa.
and in my family I was the first person to marry with holy wedlock.
Tukianza kwa mababu
From our ancestors, to my father, to all my uncles.
mpaka babangu mpaka baba wakubwa wote. Hakuna aliyekaa madhabahuni akafunga ndoa.
No one who came to the pulpit and have a holy wedlock.
Lakini peke yangu ndio nimefungua lango la kufunga ndoa.
But I alone, I opened the gate of holy wedlocks.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ilikuwa na vita si vya kawaida
So I went through a lot of obstacles
vya mizimu.
from our evil spirits.
Nikasema nitafunga tatu kavu
Now I said I'm going to fast 3 days consecutively
mpaka nione matokeo ya harusi yangu.
until I see the results of my wedding.
Wiki la mwisho, yani Jumamosi ndio harusi.
Then in the last week, of which a Saturday of which was a wedding now,
Tunamuuliza mwenyekiti kuna shilingi ngapi?
we asked our wedding committee chairperson, how much do you have?
Akasema kuna 300,000.
He said, we have only 300,000 shillings.
Ambayo Jumamosi ni harusi, yani leo ndio Jumapili. Jumamosi harusi, leo Jumapili.
Aha, the chairperson was asked on Sunday, of which the coming Saturday, the wedding.
Kwenye kamati kuna 300,000.
And the committee has only 300,000.
Wakaniambia sasa mchungaji,
Then they said, now, our pastor,
unaonaje ukumbi ukifanyia hapa kanisani tukigeuza pale tap?
how do you see if your hall becomes here at church?
Mwenyekiti harusi anaanza kunitazamisha haraka.
The committee chairperson started to make me think of that.
Tukipamba pale
When we decorate that place
ukaweka viti vyako vizuri,
and arrange chairs properly,
ukumbi umetosha.
this is very enough.
Yaani hapa tuhangaike hela ya chakula.
Now let us struggle with meals budget.
Nikasema Mungu, naomba nifunge kwa kweli. Hii jambo hapana, hapana.
Then I said, God, no, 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 I need to go to my own social hall.
Nataka niende ukumbini. Nikaingia mfungo wa tatu kavu.
So I went into 3 days fasting and prayers consecutively.
Siku ya kwanza, mara nyingi nikifunga mifungo ya tatu kavu mimi nafanya kazi zangu kama kawaida.
Most of the times when I go through such kind of prayer, I work normally.
Lakini ule mfungo sijawahi kuonaga. Ulikuwa mgumu.
But in that time, it was very difficult.
Siku ya kwanza nafika saa 8 mchana, miguu ina, yani mpaka inaniuma hivi.
Then the first day, at 2 p.m., my legs are losing energy.
Alafu nasikia harufu za nyama kwenye koo.
And I hear every kind of meat and stuff.
Nikasema kuna watu wanasema kula kidogo.
Yeah, I got oh, well, can you test a bit? Just test.
Nikasema hapana, siwezi kula.
Then I said, no, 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 I can't.
Nipo kwenye mfungo.
I'm in prayer and fasting.
Nimefika saa 9.
Then it came to 3 p.m.
Kuna mtumishi mmoja kaja pale kanisani, kapita na kitu chake kizuri chakula.
A certain servant of God passed by our church with a very good aroma of the food.
Mishikaki kanionyesha, karibu mchungaji.
A certain kind of beef.
Nikamwambia nimefunga.
Then I said, please, I'm fasting. I mean, in fasting.
Sasa basi poa, utamwona Yesu.
Then he said, all right, you are going to see Jesus.
Siku ya kwanza imepita, ule usiku ndio ulikuwa ni mgumu kwa sababu ulikuwa usiku wa Na kupambana.
The night of that day, the night of the first day was very difficult as well.
Nimehamia pale kanisani Amani.
In that church.
Nikasema mpaka itokee.
I went to church and said until something happens.
Kwa hiyo tunaanza Jumatatu, nilisema Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
So I said on Monday, Tuesday, and Wednesday,
Usiku naomba nasikia tumbo yani halieleweki, yani kama nataka chakula, si chakula.
at night I'm praying, but my stomach is disturbing. It's like it needs food or something else.
Siku ya kwanza nimeshinda.
Now, the first day, I came up with victory.
Siku ya pili, yani kama tatu kavu inaanza siku ya kwanza, siku ya pili ile.
Now, the second day,
Kichwa kilianza kuniuma.
I started experiencing headache.
Ambia kunywa panado kidogo.
Then I heard a voice saying, please take medication, take Panadol.
Nikasema siwezi kunywa panado.
Then I said, no, I cannot take Panadol.
Nimeondoka pale kanisani mpaka dukani kabisa, nataka nichukue panado.
I left from the church where I was to a pharmaceutical shop to take Panadol.
Naanza kumwambia Masai, nipe nikupe nini mchungaji? Ah, basi.
Then I even started to ask the shopkeeper to give me the medication, but I hesitated to mention.
Sauti kwa mbali sema endelea kuomba.
But a certain inner voice is saying, proceed praying.
Nikapambana siku ile ya pili ikaisha.
So I fought in second day and I came up victorious.
Siku ya tatu
Now the third and last day, to end up my fasting,
ili nimalize, tukaenda kwenye ofisi ya wachungaji, tulikuwa na kikao
we went to a pastor's meeting with our bishop.
na baba askofu. Baba askofu, sasa leo nawaandalieni mambo mazuri.
And our bishop was, I was saying today I'm going to prepare a very good meal.
Kikao cha leo mtaenjoy.
In this meeting you are going to enjoy.
Kuna supu nimeiona.
There, if there is a soup,
Kuna mahotpot pale yamejaa.
a soup is full.
Mimi nilikuwa nifunga tatu kavu.
And I'm in 3 days prayer and fasting.
Namtaka Bwana atokee kwenye harusi yangu.
I need the Lord to appear in my wedding.
Nikasema mpaka nitafunga harusi kwa jina la Yesu aliye hai.
I said I need the Lord to appear in my wedding in Jesus' name.
Tumemaliza kikao tena, kikao kilikuwa cha haraka maana kulikuwa kuna na nini, ni mirejesho tu, kikaisha mapema saa 6.
So we quickly finished the meeting.
Karibuni, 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 karibuni.
And he started welcoming us to the table.
Nikataka kutoroka, askofu akaniita, wewe mwanangu vipi harusi utafunga tu, kaa hapa.
I wanted even to escape, but Bishop grabbed my hand and said, please, sit here.
Nikafunguliwa hotpot pale, nikaona.
So the hot pot was open before me, and I saw what was in there.
Nikamwambia baba, niko kwenye maombi.
And I said, my father, I'm into prayer and fasting.
Akasema okay, okay, kwa ajili ya harusi.
And he said, oh, because of the wedding?
Akasema ni moja kati ya ombi langu.
And I said, that's one of my prayer items.
Akanikumbatia, akaniombea, akaniombea.
And he hugged me. And he prayed for me. And he prayed for me again.
Yaani kama maombi alianza ombi, akaniombea.
And he prayed over and over again.
Nilipotoka na baba askofu pale, sijawahi kuwa tena na njaa.
After that, I never felt a hunger again.
Ilikuwa takiwa nifungue tatu kavu. Ilikuwa takiwa nifungue tatu kavu. Nikaenda mpaka siku ya tano.
Now I said I'm not going to fast in that day. I went until fifth day.
Nimefika ile Ijumaa.
Now on Friday,
Nikasema kumbe Yesu yupo jamani. Nataka nikwambie, usio mtu wa kugairisha mambo.
then I said, Jesus is there. Don't rush. Leave it.
Usio mtu wa kugairisha mambo.
Don't leave things aside.
Ukiweka nadhiri yako, kaa kwenye nadhiri, utamwona Bwana.
When you put a covenant with the Lord, stay there. You are going to see the Lord.
Utaona uwepo wa Bwana.
You will see the presence of the Lord.
Utaona nguvu za Bwana.
You will see the power of the Lord.
Yesu atakutokea.
Jesus will appear.
Utatenda mambo makubwa.
You will do mighty things.
Yesu atakuvusha.
The Lord will you.
Yesu atakupigania.
The Lord will fight for you.
Kati ya magumu unayaona, yuko Yesu na yuko tayari kukutetea.
Even hard things.
Kaa kwenye uwepo wa Bwana, kaa kwenye uwepo wa Bwana.
Jesus is there to fight for you. Stay in the presence of God. Stay in the presence of the Lord.
Kuna mama mmoja nilikuwa naye kitambo sana, yule mama yuko kwenye wizara fulani ya serikali, akanipigia akasema, Bwana Derek,
I remember a certain mother, I was close to her some days back. He's in a certain ministry.
uliniambia unaoa lini?
He called me and said, when did you say you are going to get married?
Nikamwambia mama, harusi kesho.
And I said, my wedding is tomorrow.
Sasa nakutumia hela yangu,
And she said, I'm going to send money,
lakini nimekupa ofa
but I'm giving you an offer
ya kwenda honeymoon Bagamoyo.
to go to Bagamoyo for honeymoon
Hoteli ya 5 star, yani ile hoteli mtu akienda kilala kwa kawaida, niliuliza, maana nilienda
with a 5-star hotel, that which is very expensive. I asked that.
ni dola 120.
And the expenses for one night is 100 USD,
Kwa siku hiyo nimelipia siku 5.
which is equivalent to like 300,000 shillings.
Alafu nilipofika pale nikasema hii swimming pool ni ya kwenu, mkitaka mnaogelea nini na nini siku zote tano.
And I was there for 5 days, and all services there was handed over to me.
Alafu kuna brother wangu mmoja akanipa gari, akasema ni gari free na kujazia mafuta.
And there is a certain brother of mine gave me his car, full tank.
Ona Mungu anaanza kufanya miujiza.
Now see how God does miracles.
Tumeenda ukumbini, kuna mzee mmoja akaniambia, mwanangu nakulipia ukumbi shilingi ngapi?
We went to the hall and a certain elder man asked the expenses for the social hall.
Nikamwambia ukumbi ni milioni 1,800,000.
And I asked him for the price of the social hall, and I said it's 1.8 million.
Akaniambia nipigie na mahesabu ya mapambo yote.
So he said, calculate everything with decorations.
Alafu hela zimeingizwa.
And he gave the money.
Niko pale nacheza kwa Yesu, na Yesu wewe ni mzuri.
I'm there dancing to the Lord that Jesus, you are God.
Yesu wewe ni mzuri. Wanakamati hawaelewi nini kinaendelea.
Committee members do not understand what's going on.
Kuna mama ambaye akasema nakulipia keki usijali, nakulipia keki, nakulipia keki.
A certain mama came and said, all expenses for cake for me.
Kasema kuna mwingine katokea na mke wako saluni mimi ndo nagharimikia.
Another person came and paid for salon for my wife.
Akatokea mchungaji mwingine akasema nakupa kiatu na suti ya harusi.
Another pastor came and said, a suit and a shoe for the wedding is for me.
Nikapishana na askofu mlangoni, akaniambia imeisha mwanangu, nakupa milioni 1.
And I met my bishop and said,
Nataka nikwambie, mtegemee Yesu.
I will say, lean on to Jesus.
Yesu anatenda mambo makubwa. Yesu anaokoa.
Jesus does mighty things.
Mtazame Yesu anatenda.
He saves and he does mighty things.
Usio mtu kukata tamaa haraka.
Don't give up any.
Yesu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda.
Jesus does things that man cannot do.
Katikati ya pito unaliona kuna mlango kutokea.
When you see difficult, something is going to happen.
Katikati ya magumu unayoona kuna jambo linatokea.
In your hardship, something big is going to happen.
Naingia kwenye saluni ndo nanyoa.
I went to salon. Now I'm shaving.
Watu wanatuma ahadi zao.
People are sending money. They are pages.
Yaani ahadi zimeingia, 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 zimeingia mpaka naenda zangu hotelini kulala usiku, zinaingia, zinaingia.
I received so many of them.
Zinaingia, zinaingia mpaka natua siku ya Jumatatu zinaendelea kuingia.
At your hotel, pledges and money is coming, money are coming.
Nikasema
Ni wa ajabu, Mungu ni wa ajabu.
And I said, God, you are one.
Watu wa Mungu, Mungu ni wa ajabu.
People of God,
Watu wa Mungu, Mungu ni wa ajabu.
God is saying,
Kaa na Yesu wa msalaba. Umtazame Yesu, anatenda mambo makubwa. Unaweza ukaona umekataliwa, unaweza kuona hakuna ushindi, hauoni mpenyo juu yako, lakini nikwambie leo, yuko Yesu anayetenda mambo makubwa.
you don't see the But I didn't tell you there is God and Jesus can do mighty things.
nimerudi nyumbani siku ya 7
I went back home in 7 days with my wife.
na mke wangu. Nikamwambia niangalie kwanza hii account ina shilingi ngapi ya simu.
I said, let me see my account, how much is in there?
Nimeona cash milioni 13.
And it was 15 million cash.
Nikasema
And I said, oh my God.
kumbe Bwana Mungu ni wa ajabu.
So the Lord is wonderful like this.
Katikati ya vitisho mtafute Bwana.
In all intimidation, seek the Lord.
Katikati ya vitisho mtafute Bwana.
In the midst of threats,
Usiwe mtu wa haraka kuwa kutoka kwenye maombi.
don't rush to be away from prayer.
Musa aliingia siku 6 kwenye maombi, akasikia sauti ya Bwana ikamwita, akapanda kwenye siku 40 ya maombi.
Moses went for 6 days. And the voice of the Lord called him. And now he entered into 40 days of prayer.
Aliposhuka akashuka na majibu ya wana wa Israeli.
When he came back, he came with answers.
Kwenye maombi kuna majibu yako.
In prayer, there are answers. Come on.
Yesu anaweza.
Jesus is able.
Yesu anatenda.
Jesus can do things.
Kwa nini ukate tamaa?
Why are you giving up?
Ati nimeachwa na wachumba 6. Sasa walimsoacha waende.
You're saying, oh, 6 men have left me.
Wakati wako hujafika.
Let them go. Your time hasn't come yet.
Na usilie kwa sababu umeachwa na mchumba fulani.
And don't cry because somebody has left you.
Usilie kwa sababu umeachwa na mwanamke fulani.
Don't cry because a certain woman has left you.
Mtazame Yesu msalabani.
Look to Jesus of the cross.
Wakati na majira atakapofika, utatenda mambo makubwa sana.
Your time and season will come. You will do mighty things.
Majira yako yakifika, kuna mambo yanaenda kutokea, kuna nguvu inaenda kutokea, kuna ushindi unatokea, kuna neema inatokea, kuna nguvu inatokea.
When your season comes, everything will happen. There is power. There is victory going to happen. There is grace going to happen. There is power going to happen.
Hata ndoa yako ina shida, mtazame Yesu.
When your marriage has problems, look upon to Jesus.
Tazama Yesu.
Look unto Jesus.
Usiwe unalialia.
Don't be crying frequently.
Usiwe na sababu.
Don't have an excuse.
Na unapoingia kwenye maombi, usiwe na haraka kutoka kabla hujasikia sauti ya Bwana.
When you enter the prayer, don't leave quickly without before hearing the voice of the Lord.
Mwambie Mungu, niko hapa, nataka nikusikie.
Tell the Lord that I need to hear you.
Piga magoti, mwambie Baba, niko hapa, nataka nikusikie, niko sauti.
Kneel down, say the Lord,
Nataka nikusikie wewe Bwana, nataka nikusikie wewe Bwana.
I need to hear you. I need to hear you.
Yesu nitokee, Yesu
Jesus, Is faithful.
Usiwe mtu wa kulialia visababu.
Don't be crying person every time.
Oh, mimi nimeacha.
Oh, I've been left alone.
Kanisa wanisamini.
The church is not taking care of me.
Mchungaji hajawahi kunipa mkono.
The pastor's never shook a hand with me.
Mchungaji jamani hajawahi kuja nyumbani kwangu.
The pastor's never visited me.
Yaani mchungaji aje kwa watu wote hapa jamani.
Do you think a pastor will visit all of you here?
Ndio maana kuna mashemasi, utakutana na shemasi kwa niaba ya mchungaji.
That's why there are deacons. We meet deacons on behalf of our pastor.
Ndio maana kuna wainjilisti, utakutana na wainjilisti kwa niaba ya mchungaji.
That's why there are evangelists. We meet them on behalf of our pastor.
Kuna wazee wa kanisa, utakutana na mzee wa kanisa kwa niaba ya mchungaji.
There are church elders. We meet them on behalf of our pastor.
Ukimwona mzee wa kanisa umemwona mchungaji kiongozi.
When you see church elder, you have seen a pastor.
Ukimwona shemasi umemwona mchungaji kiongozi.
When you see a deacon, you have seen a lead pastor there.
Ukimwona mchungaji msaidizi umemwona mchungaji kiongozi.
When you see an assistant pastor, you have seen a lead pastor.
Aje ni aje baba yule. Yeye ana upendeleo.
Now you are saying he hasn't come.
Ana upendeleo.
He has a biasness.
Baba yetu wa mbinguni anakujua kwamba uko kwenye ile kanisa la DCRC na mambo makubwa yanaenda kutokea juu ya maisha yako katika jina la Yesu aliye hai.
Our Heavenly Father knows that you are here in this church. And a lot of big things are going to happen in Jesus' mighty name.
Simama, nataka niombe na wewe.
You can stand. I need to pray with you.
Nataka niombe na wewe kwa dakika chache.
I need to pray with you in these few minutes.
Amka.
Wake up. Wake up.
Shujaa, amka.
Mighty man, wake up.
Mtu wa imani hana excuse.
A person of faith does not have excuses.
Hana sababu mtu wa imani.
He has no mere reasons.
Mtu yoyote wa imani hana ile mambo ya kusema mimi hapana, yani maneno maneno, hapana.
A person of faith doesn't have mere words and complaints.
Simama na Yesu kupitia DCRC na utamwona Bwana kwa viwango vikubwa, na utaona nguvu ya Mungu kwa viwango vikubwa katika jina la Yesu.
Stand with Jesus through this church, and you see the Lord in different ways, and you see the power of God in different measures in Jesus' name.
Inua mikono yako, funika macho yako mahali.
You can lift your hands and close your eyes now.
Yuko Mungu anataka kufanyia mambo makubwa leo.
There is God who needs to do mighty things to you.
Sijui uko hapa unapitia changamoto gani.
I don't know what you're passing through here.
Sijui uko hapa unapitia shida gani.
I don't know what the hardship you're passing through.
Sijui uko hapa una changamoto ipi ambayo unapitia.
I don't know you are here and which kind of challenge do you pass through.
Lakini nataka nikwambie malaika wa Bwana yupo hapa na Roho Mtakatifu kutee hapa.
But I need to tell you, the angel of the Lord is here and the Holy Spirit is here.
Anataka kusaidia kwa ajili ya mzigo ulio nao.
He needs to lift up your burden.
Anataka kutokea kwenye ile pito ulilo nalo.
He needs to intervene in your hardship.
Na ukitoka hapa kuna neno la ushuhuda ndani yako.
And after here, you have a testimony word.
Na Jumapili ijayo njoo ushuhudie
And the next Sunday you will come and testify that the Lord has appeared to me.
kwamba Mungu amenitokea. Wimbo wa kuabudiisha.
Can you have a worship song?
Na tunaingia kwenye maombi ya dakika chache tu.
Raka ya maserebo korabasaya.
Rekasoya andekiabo.
Rika ya makana bositaraba.
Rikabayandes.
Raka ya maserebo korabasaya.
Rekesahaya.
Rika na mazo taraba karabasaya.
Marekeyandaskoho.
Raka ya maseraba karaba.
Rekeseka.
Raba sotoria makana basaya.
Rakoya andeki.
Raka ya masera makanaba.
Parekesayada.
Raka ya masera makoraba.
Rikotalabande.
Kuna changamoto yote, changamoto tunayopitia.
Whether you are having any challenge you're passing through, this is the time God of DCRC altar.
Iko nguvu ya Bwana kupitia madhabahu ya DCRC. Iko nguvu ya Bwana kupitia madhabahu hii ya
There is the power of the Lord through this altar.
Iko nguvu ya Bwana kupitia madhabahu ya DCRC leo.
There is the power of the Lord through this altar.
Na Mungu anataka afanye mageuzi ya maisha yako.
And it's the page of the Lord to turn on your life.
Na historia ya maisha yako inaenda kubadilika.
And your life history is going to change.
Familia yako inaenda kubarikiwa.
Your family is going to be blessed.
Maisha yako yanaenda kubarikiwa.
Your business is going to be blessed.
Njia zako zote Mungu anaenda kufanya njia mahali pasipo na njia.
Your path, God is going to where there is no way.
Katika jina la Yesu. Wewe mama, fika hapa mbele, inua tu mikono yako, funika macho yako.
You who is here in the front, please, you can lift your hands and just close your eyes.
Mtumishi wa Bwana, mchungaji, naomba nisaidie kuweka mikono juu ya watu katika jina la Yesu.
Servants of the Lord, pastors, lay your hands over.
Ninaangusha kila madhabahu juu yako.
In the name of Jesus,
Ninaangusha kila roho ya uharibifu.
I break and destroy every evil spirit in the name of Jesus.
Ninaangusha kila madhabahu za giza ndani yako. Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of the Spirit.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of Holy Spirit.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of Holy Spirit.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of Holy Spirit.
Kila madhabahu ya uharibifu yaliyokaa kwenye maisha yako, yamekamata nyumba yako, yamekamata akili yako, leo namnyang'anya adui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Every evil altar, every evil altar of depression that has dwelt in your life, that have captured your house, that have captured your mind. From today, I take from the enemy. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of Holy Spirit. Fire of Holy Spirit. Fire of Holy Spirit.
Roho ya kushindwa, roho ya kutoendelea, roho ya kutosonga mbele, ninapiga hiyo madhabahu, naivuta hiyo madhabahu, naipiga hiyo madhabahu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Every spirit of defeat, every defeat of defeat, spirit of stagnation, I break that altar. I break that altar. I rebuke that altar. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus.
Roho wa Bwana afanye mambo mapya juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, juu ya maisha yako.
Holy Spirit, do new things. This is your season. Oh, upon your life. Upon your life.
Mungu akakupe wimbo mpya kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Let the Lord give you new song. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
Mambo ambayo umeyaona ambaye yalikuwa hayawezekani, ninaamuru nguvu ya Bwana
Things that you have seen, that you see they are impossible. I declare the power of the Lord upon your life, upon your life, by the fire of Jesus, by the fire of Jesus, by the fire of Jesus, by the fire of Jesus.
juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Ninaachilia moto sasa, achilia moto ndani ya maisha yako, achilia moto ndani ya maisha yako, katika afya yako, katika afya yako, katika nyumba yako, kwa jina la Yesu.
I release fire now. I release fire upon your life. I release fire in your life, in your health, in your health, in your house, in the name of Jesus.
Kila magonjwa ninayaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Every disease, I rebuke them. In the name and the authority of Jesus, I rebuke and destroy them.
Ninapasua kila mauti yaliyonenwa juu yako, yaliyonenwa juu yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Every spirit of death that has been declared to you, that has been confessed to you, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name.
Moto wa Roho Bwana, moto wa Roho Bwana, moto wa Roho Bwana, Roho Bwana.
Fire of the Spirit, fire of the Spirit, fire of Spirit of the Lord, fire of Spirit of the Lord.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.